Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Jina langu ni Mohamed Hafidh na leo katika video hii tutakwenda basi kugusia swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza sana, tofauti iliyopo baina ya IT na Cyber Security ni ipi? Na je, mtu akitaka kuwa mtaalamu mfano wa ethical hacking aanzie wapi? Kama umewahi kujiuliza maswali ya design kama hii, umewahi kuchanganyikiwa wakati ukiwa unajiuliza, basi tazama video hii hadi mwisho ili basi uweze kutambua tofauti iliyopo, lakini pia kuelewa mambo mbalimbali ambayo leo katika video hii nitaweza kuyazungumzia kwa kupitia mifano rahisi ambayo itakufanya wewe kuweza kuelewa vizuri zaidi. So ukiwa na uelewa mzuri wa tofauti iliyopo baina ya IT na Cyber Security, itakuwezesha wewe kuchagua career yako vizuri na kutambua skills ambazo zinahitajika uweze kuwa nazo, lakini pia kuweza kujifunza na kuepuka basi kuweza kupoteza muda kwa kujifunza vitu visivyohusiana na malengo yako. So kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kutambua utofauti uliopo baina ya IT na Cyber Security ili usiweze kuweza kuchanganya vitu hivi. Tukianza na IT. IT kwanza fahamu ni ufupisho wa maneno mawili, Information Technology. Ni nyanja kubwa sana inayohusiana na teknolojia yote ya taarifa, yani information, kuanzia kutengeneza, kusambaza, kuhifadhi na kusimamia taarifa kwa kutumia kompyuta na mtandao. Mfano rahisi ambao utaweza kunielewa kuhusiana na IT, fikiria kampuni kubwa kama benki. IT inahusika katika kuweka server ambazo zitahifadhi taarifa za wateja, lakini vile vile kompyuta za wafanyakazi zinafanya kazi vizuri, mtandao upo unafanya kazi vizuri, na hata printer inafanya kazi vizuri. Hata ikikwama, kuna uwezekano wa kurekebisha na kufanya kazi kama kawaida. IT ndio ya kwanza kuweza kuwepo na kufanyiwa kazi ama kuitwa. Hapo haujaingia katika ulinzi bado. Ni just kuhakikisha tu mfumo mzima unafanya kazi vizuri, unawasiliana vizuri. Hiyo ndio IT. Mfumo wa kawaida ama kazi za kawaida ambazo kama wewe ni IT unaweza kukutana nazo ni kuweza kutengeneza na kudhibiti database, kusimamia mtandao, network administration ni miongoni mwa kazi ambazo IT wanazifanya katika taasisi mbalimbali, software development, tech support na system administration. Hizi ni miongoni tu mwa vitu ambavyo vinafanyika na vipo katika information technology. So tukiangalia kwa upande wa pili, cyber security. Cyber security ni sehemu ndogo ya IT, lakini ni sehemu ambayo muhimu sana, inahitaji umakini mkubwa na ni maalum katika uwanja huu wa IT. Kazi yake kubwa ni kulinda mifumo, mitandao na data dhidi ya mashambulizi au wizi wa taarifa. Kwa ufupi, cyber security ni ulinzi wa taarifa na mifumo ya kidigitali. Unaweza kuelewa hivyo. Mfano rahisi ili uweze kunielewa vizuri kuhusiana na cyber security na kuona utofauti uliopo baina ya cyber security na IT, turudi katika mfumo wetu wa benki, mfano wetu ule wa mwanzoni. IT inasimamia mifumo yote, inafanya kazi vizuri. Cyber security sasa inahakikisha mtu yoyote asivunje mfumo huo, asiharibu basi mfumo huo, asichukue mfano hela mtandaoni ambazo hazimhusu, asipate taarifa nyeti za wateja wengine wa benki hiyo. So IT inajenga nyumba na kuhakikisha inafanya kazi vizuri, lakini cyber security ni wale walinzi ambao wanalinda nyumba hiyo. Bila ya kuwepo nyumba hiyo, mlinzi hatuweza kuwepo, na ndivyo hivyo ilivyo katika cyber security. Cyber security inahitaji basi uwepo wa IT ili nayo iweze kuexist. Nadhani utakuwa umeweza kunielewa. Kazi kuu za cyber security unakutana hapo na issue za kuzuia mashambulizi ya hackers, kufuatilia traffic za mtandao, kuweka firewalls na encryption, kufundisha wafanyakazi kuhusu masuala ya usalama na taarifa na mambo mengine mengi ambayo cyber security, kama utakuwa mtaalamu wa cyber security utaweza basi kuwa unayafanya. So sasa tuangalie IT vs cyber security baada ya kutazama moja moja na kutambua utofauti uliopo kwa kuweza kupeana mifano rahisi zaidi. Fikiria chuo kikuu. IT department inahakikisha wanafunzi wote wanaweza kuingia katika system, kufungua wifi na kutuma basi emails. Lakini cyber security team inahakikisha basi hakuna mtu anayeiba password za wanafunzi au kuweza kuhack system ya mtihani. Cyber security wanafanya shughuli hiyo. Tunaweza kusema IT inasimamia teknolojia yote, lakini cyber security inalinda hiyo teknolojia. So white hat hackers, tuweze kufahamu kuhusiana na huyu mtu ama ethical hacker ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anatumia skills za hacking kwa nia njema kulinda mifumo badala ya kuweza kuiba. Huyo ndo anajulikana kama ni ethical hacker ama white hat hacker. Nimeshawahi kuzungumzia kuhusiana na aina hizi za hacker. Nitakuwekea link katika description ya video hiyo ukaenda kutazama na kujifunza zaidi kama haujatazama video hiyo.
So hawa white hat hacker wanakuwa wanafanya penetration testing, wanafuatilia lakini pia udhaifu wa mifumo na kusaidia basi mashirika kuwa salama. Miongoni mwa programming language ambazo kama unahitaji kuwa white hat hacker ama ethical hacker unatakiwa uweze kuzijua, kama hauzijui uanze kujifunza, zinazotumika katika kazi hizo ni Python kwa ajili ya masuala ya automation na penetration testing, C na C++ kuweza kuelewa basi system inavyofanya kazi ndani kabisa, JavaScript muhimu sana katika issue za web security, SQL kwa ajili ya issue za database attack, lakini vile vile kuna Bash ama PowerShell kwa system scripting. Mfano ni kama kuwa na fundi wa nyumba, anajua mlango unaweza kufunguliwa vipi vibaya, sio kwa nia ya kuiba, lakini kwa lengo la kuweza kumwambia basi mwenye nyumba aweze kubadilisha kufuli. Huyo ndo tunamuita white hat hacker ama ethical hacker. Ni baadhi ya maswali ambayo nimeweza kupokea kutoka katika comment ya moja ya mwenzetu, na nimeona niweze kujibu kwa kupitia video hii ili basi tuweze kusaidia na wengine ambao wamekuwa wakijiuliza maswali kama haya. So natumai umeweza kupata mwanga kidogo na kuweza kufahamu basi tofauti iliyopo baina ya IT na cyber security, lakini pia white hat hacker, language ambazo unatakiwa uweze kuzifahamu na vitu vingine ambavyo tumeweza kuvizungumzia leo. So IT fahamu ni kuwa ni dunia kubwa ya teknolojia kwa ujumla, lakini cyber security ni wale walinzi wa dunia hiyo ya teknolojia. Ukiwa unataka kuwa mtaalamu, mfano white hat hacker ama ethical hacker, unaingia basi upande wa cyber security na unatakiwa uweze kujifunza programming, networking na tools mbalimbali za hacking. So kwenye video inayofuata nitakuelezea kiundani zaidi kuhusiana na programming language muhimu kwa ethical hacker na kwa nini basi kila mmoja hiyo language ni muhimu, ambayo nitakuja kukuelezea katika video ijayo. Usikose video inayofuata. Hakikisha kama ni mpya katika channel yangu ya YouTube unagonga button ya subscribe na bell icon ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya hapa katika channel yangu ya YouTube, na tuendelee kujifunza kwa pamoja. Katika video hii sina la ziada. Una maoni na maswali, niambie katika sehemu ya comment, tutakuwa tukijibu maswali hayo kwa kupitia kutengeneza video kama hivi ili tuweze kufaidika tulio wingi kwa kuweza kujifunza mambo mbalimbali. So hakikisha una like video hii, una share na ndugu na marafiki ili nao waweze kujua tofauti iliyopo baina hivi vitu IT na cyber security. Lakini pia kama mtu ana ndoto ya kuwa ethical hacker ama white hat hacker, ajue basi ulimwengu huu wa cyber security unafanya shughuli gani haswa na ajue skills zipi ambazo anahitajika kuwa nazo. Kuna vitu vingi vya kuweza kuongelea na kujifunza. Video inayofuata ni video nzuri sana ambayo tutakuja kuongelea hiki ambacho tumekianza leo kiundani kwa kuendelea na sehemu ya pili ambayo nadhani tutaelezea language muhimu kama wewe ni ethical hacker ama unahitaji kuwa ethical hacker, white hat hacker, basi kuweza kuzijua na kujifunza kama hauzijui. Asante sana, tukutane wakati mwingine.